Kwanza, wataalam baada ya kuchimba tunapitia kujua aina zote za madini. Mwanzo tuliambiwa madini iliyoko pale ni aina moja tu, dhahabu. Lakini kumbe kule ndani baada ya ukaguzi na uchunguzi wa wataalam tumegundua tuna aina tano za madini. Kwa leo hii kupitia kampuni yetu ya serikali inauza madini aina zote tano, sio moja kama zamani. Lakini mbili, tukishapata ule udongo na ukaguzi huo na kugundua aina zote, tunayauza hapa hapa ndani ya nchi, sio nje ya nchi. Makontena yote yanayosafirishwa tayari yameshauzwa, serikali imeshapata fedha yake na fedha imeshahifadhiwa kwenye akaunti zetu. Kwa hiyo Watanzania hatupati hasara. Hatua inayofuata, mnunuzi anakuwa huru kuyapeleka anakotaka, na ndio hayo ambayo yanaonekana kutoka. Kwa hiyo Watanzania kuyaona makontena yakipita na hofu ya awali, nataka niwaondolee kwa makontena hayo yameshauzwa tayari na huyo ni mnunuzi. Kwa hiyo waondoe mashaka juu ya usafirishaji wa makontena hayo yenye makinikia, kwa sababu serikali iko makini sana. Inayo timu pale pale kwenye mgodi ya kuhakiki, lakini pia ya mauzo na kuhakikisha fedha inalipwa na hakuna kontena linatoka nchini bila kuuzwa. Lakini tumeweka timu pale bandarini kuhakikisha kwamba kila kontena makinikia linaloingia pale lina nyaraka zote baada ya kufanya mauzo huko huko kwenye mgodi. Kwa hiyo hakuna kontena linaibiwa. Kwa hiyo Watanzania muondoe mashaka, serikali iko makini, watu wetu waliowekea kwenye maeneo haya kuhakiki kuwepo kwa nyaraka zote ya kuuza makinikia hayo ziko makini, na kwa kweli tunaingiza fedha ya kutosha.